Wewe mwenyekiti, wewe mwenyewe vuta picha. Mwenyekiti wa klabu anaendesha gari na uchoo Mwaita. Mo ameshindwa hata kumnunulia gari. Tajiri Mo kashindwa hata kumpa Range Rover, kashindwa.
Huwezi kujua, pengine alikataa.
Akatae Range. Wewe acha masiala. Ameshindwa kumpa hata labda Mazda CX-5. Mazda CX-5 ameshindwa. BMW XR5 CX-5 ameshindwa kumpa hata X1, hata X2 ameshindwa. Mangungu anazalilika, anaenda kuwasha gari, gari inagoma kuwaka, mwenyekiti wa Simba. Ile kitu iliniuma wewe. Alafu unajua yule ni kama Nyerere. Unajua uongozi wa Nyerere ule zamani ulikuwa ni uongozi ambao nchi kwanza, mafanikio yako binafsi baadaye.
Baadaye
Ndio Mangungu, Simba kwanza, mafanikio yangu binafsi baadaye. Na ndio maana anatembelea zile gari.
Kwa maana hivyo mnatakiwa kumpongeza sasa.
Swadakta, badala ya kumlaumu, watu wanaungana, hey, Mangungu, hey, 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 hey. Wewe uliwahi lini, uliwahi kuona msemaji wa Simba Ahmed Ally alitoka akamsifia Mangungu kama mwenyekiti wa Simba hadharani? Nionyeshe hiyo clip nikupe milioni 1. Alisema mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ni kiongozi bora. Lini? Yaani wewe msemaji unatembelea gari kali kuliko mwenyekiti wako. Ahmed Ally ile gari yake ile sijui ni V8 ile sijui nini.
Kanunua kwa pesa zake.
Wewe hela umezitoa wapi? Mfanyakazi wewe na hela kuliko bosi. Uliona wapi? Yaani mimi niwe na hela kuliko bosi wangu. Ahmed Ally anatembelea gari kali kuliko Mangungu. Alafu unatoka unaenda kumsema Mangungu, unatafuta nini? Ahmed Ally tafuta ndinga yake anayotembelea, tafuta na ndinga ya Mangungu. Ahmed Ally pale ni msemaji. Inakuwaje msemaji ana gari kali kuliko mwenyekiti? Yeah, mambo ni mengi. Wamwache Mangungu, ana mengi. Katoa tu moja hilo la Okelo. Ana mengi, waendelee kumchokonoa.
Pengine wampe nafasi sasa ayatoe hayo yanayomsumbua.
Akisema kuna watu watazalilika. Yaani mimi naamini Mangungu kuna mengi anayavumilia. Akisema yaweke hadharani, wallahi kuna watu watajikataa. Wataona tena sasa hapa tunaenda kuvuliwa nguo. Mangungu, mimi nachokuomba wewe ni kiongozi bora na ulikuwa hapo sio kwa kuteuliwa. Naamini usiamini, wanaompigia kelele Mangungu hawajamchagua, kwa sababu Mangungu hakupata ushindi wa 100%. Ina maana kuna watu walimpinga kwenye uchaguzi. Kwa hao wanaotoka kuongea hawajakuchagua mzee wangu. Piga kazi, we mtu imara, mtu chuma. Mimi nampongeza Mangungu na namwambia tukutane kwenye uchaguzi. Na uchaguzi wa Mangungu ukifanyika, mimi na kadi ya wanachama nampigia kampeni Mangungu. Kiongozi anafaa kabisa.
Tukimalizia hilo tugeukie sasa kwa upande wa usajili, kwa upande wa Simba tunaona kuna mashine nyingine ipo Tanzania tayari imekwisha kutua, anaitwa Ismaili Traore amekwisha kutua, lakini tunaambiwa dili la Gueye walimtaka mshambuliaji limeotambawa na za ndani kabisa ni kiongozi mmoja wa Simba alimpandisha ndege na mwingine akasema asisajiliwe kwa sababu nidhamu yake ni mbovu.
Mjini kuna mama. Huyo mchezaji huyo Traore ulioniambia miaka 28.
Ndio.
Katika principles za mpira ni miaka ya kushuka kiwango. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Falsafa ya mpira kwa hivi, miaka 15 hadi miaka 19 ni umri wa mchezaji kujifunza. Miaka 29 hadi miaka 28 ni umri ambao mchezaji anakuza kiwango chake. Kuanzia hapo kushuka chini kiwango kinashuka. Sasa wewe unakuja kusajili mchezaji wa miaka 28 kwenye vyeti, kwenye sura ya miaka 35. Huyo mchezaji unataka aje kuwa mshauri wa kocha, msaidizi wa benchi la ufundi, mkabaji, au unataka aje kuwa nani? Kwa sababu mpira umebadilika. Unaona mchaka mchaka ambao tupige Azam Zanzibar hadi Kalamuka la Boya, Zidane Sereri kamkimbiza hadi kaona kelo kaenda kampiga teke.
Ndio. Ndio.
Tatizo umri. Hebu angalia umri wa Kalamuka la Boya, faulo alocheza na aliyechezewa umri wake, utagundua shida miaka. Waache kusajili wastaafu, watafute vijana. Si wapo wachezaji? Mbona Yanga wasajili wachezaji vijana wanatoa wapi? Wapo, ina maana Allan Okello ukiambia hata miaka 18 ukimwangalia unamwona ana miaka 18. Yule Okello akisema leo Yanga aseme ana miaka 18, sura inaonyesha ana miaka 18. Hawa wastaafu tunaowaleta hawa wachezaji watakuwa bei rahisi. Mimi nakwambia miaka 28 unamsajili shilingi ngapi? Miaka 28 unaenda kusajili mchezaji umri miaka 28 unamsajili shilingi ngapi? Si ndio masuala ya bei rahisi. Kiwango kinaisha huyo miaka 28. Wa nini sasa? Huyo akija kwenye timu wachezaji wanamwamkia. Niambie umri Ibrahim, anaitwa Abraham Morris.
Abraham Morris.
Abraham Morris akutane na jamaa miaka 28 kwenye makaratasi, sura miaka 35, hamwamkii. Wawe serious wanavyovifanya bana. Watu tushasema sisi tunaipenda timu yetu, kama haina hela watengeneze lipa namba tuchange.
Hawataki sasa kuwanaliwa
watoe kadi za wanachama. Wameshindwa lipa namba za mchango, watoe kadi za wanachama, watu wachangie klabu, klabu ipate hela ya usajili, watuletee wachezaji wanaoeleweka.